Mimi mpaka dakika hiyo ukiniambia timu ambazo zinaingia robo finali, naizungumza sio mara baada ya kufungwa na Al Hilal. Nazungumza kwa sababu nishazungumza mpaka nishazungumza kwamba Yanga kule ambako walifika msimu uliopita, msimu huu hawafiki kwa sababu ya tabia ambazo wamezifanya. Angekuwepo Gamondi amebakia, Yanga ingefika. Lakini kwa sababu Gamondi hajabakia, Yanga atoboi. Watu wanaenda robo finali. TP Mazembe wanaenda, sawa eh? Al Hilal wanaenda. Yanga nafasi ya tatu au uko mwishoni kabisa. Al Hilal tunavyozungumzia ni timu ambayo imeingia kwenye ligi ya mabingwa kwenye fainali mara mbili. Ingaje ni kitambo kirefu 92 na 67 kitu kama hicho. Wameingia fainali, umenielewa? Lakini kwenye hatua ya nusu fainali wameingia mara tano. Nusu fainali mara tano. Hiyo timu sio ndogo. Na sasa Yanga walishaanza kuvimba kichwa kama wao ni timu kubwa sasa. Kitu ambacho mi nasema wana makosa makubwa ya kuchukulia. Sasa hivi Yanga huyu kocha sawa, Christmas yake ni mbali. Kwa sababu ametoka kwenye mechi ya ligi atakutana nayo. Inaweza akapata suluhu au kafungwa.
Na Mungu.
Nakwambiaje? Unaweza ukashangaa Namungo ambayo ina hali mbaya wakakaza kwa Yanga. Alafu mwisho siku kocha ondoka, atakuja kocha mwingine. Lakini huyu kocha unaweza ukamlaumu German Machine. Sawa? Utamlaumu kwa kitu gani? Lawama ziende kwa engineer Hersi Said. Ndiye ambaye kafanya maamuzi haya. Yaani huwezi ukakwepa kupelekea malalamiko au kumlaumu Engineer Hersi Said kwa kila alichokiamua, kwa sababu inaonekana pia hata wale ambao walikuwa wanamtetea Gamondi walikuwa ni wengi, lakini veto ya rais ndo imepusha aondoke. Angalia kinachotokea.
Okay, hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Mchezo umetamatika wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Sudani, na Dar es Salaam Young Africans au Young Africans wamelala nyumbani kwa magoli 2-0, dakika 90 zikimalizika hivyo. Na hapa niko na Lugano Israel ambaye ni mchambuzi wa soka. Tutazungumza naye tuweze kujua yeye ameutazama mchezo wa dakika 90 ana maoni gani, ili tuweze kujua mtazamo wake pia kwenye gemu ya siku ya leo ulikuwa vipi. Lugano, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Ni shwari, shwari kabisa.
Mbona kama unatabasamu sana kaka?
No, sitabasamu. Ni utaratibu wangu siku zote.
Au ni wale ambao na nyie timu ikipoteza mnaenda kuchekea na mali watoto?
Hapana. Mimi nikicheka nacheka live, yani sitaki kujificha. Kwani ujivunge?
Dakika zimetamatika hapa Benjamin William Mkapa, umezitazama. Kwako wewe ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Da Young Africans wanapoteza nyumbani.
Kiukweli kabisa, mimi nishai kusema. Niliwaambia watu kwamba kuondoka kwa Gamondi ni shida. Kuondoka kwa Gamondi kuna tatizo. Watu wengi watakuwa wameona jinsi ambavyo hata wachezaji walikuwa wanacheza. Mfumo wa Gamondi ni tofauti na vile ambavyo mwalimu kauchezesha. Ni sawa, mfano Aucho hakuwepo, Mzize, wote ni majeruhi. Lakini kikosi ambacho kimecheza ni tofauti kama Gamondi angekaa kama kocha. Ni tofauti kabisa. Na unajua unapomleta kocha mwingine kuna baadhi ya vitu naviongeza ambavyo pengine hata wachezaji pengine wanakuwa wanauoga. Kabla ya mchezo mimi nilisema, unajua Yanga wana kutokana na yale tunaweza kusema mafanikio ambayo wameyapata yamewapa kiburi, hasa uongozi wa Yanga umewapa kiburi. Kwa hata maamuzi ambayo waliyafanya kwa Gamondi ndo ambayo yanawakosa sasa hivi. Gamondi pamoja na michezo kadhaa ambayo imepita, sawa, Gamondi alikuwa sio mtu wa kuondoka ndani ya Yanga kwa sababu Gamondi alikuwa anajua jinsi ya kushinda. Wote wanafahamu kwamba wakati Yanga inafungwa na Azam, beki alikuwa ametolewa, maanake alikuwa pungufu, lakini bado mchezo alicheza vizuri, si ndio? Walifungwa na Tabora, kulikuwa na mapungufu ya wachezaji ambao wanacheza eneo la ulinzi.
Kikosi kipana lakini.
Ya kikosi kipana, lakini kuna watu ambao ni maalumu, unaona hawa watu wa kazi. Si unanielewa? Yanga walimuondoa Gamondi kwa pressure. Walimuondoa Gamondi kwa sababu tu wao wanajiona kama wameshamaliza kila kitu. Wamefika level kubwa. Huwezi kumuondoa kocha ambaye yuko katika hali ya mafanikio kirahisi vile. Umeelewa? Hiyo unaweza ukazungumzia hata kwa Singida Black Stars. Nao wameingia na kiburi cha kujiona wao ni timu kubwa, anaondoa kirahisi tu. Haiwezekani, soka aliko hivyo. Ndio maana unaweza kaona Man City hajamuondoa nani mpaka leo.
Game tano anapoteza.
Game tano anapoteza bado hajamuondoa. Kuna baadhi ya vitu wanaangalia kwamba hebu tukupe muda.
Sasa hicho ambacho Yanga wamekifanya ndicho ambacho kinagharimu. Mimi nilisema, unajua tatizo ni mashabiki wa Yanga anaweza kama jisahau. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimetukanwa sana kuhusiana na kile ambacho nikikio kabisa kama uipendi Yanga. Tunapoongea kwamba mpira upo katika jana, leo na kesho. Kama uliona jana yako ilikuwa nzuri, leo ndio unaitengeneza kesho kuwa bora. Kama ina makosa unaitengeneza leo kuwa bora, lakini kama ina mwendelezo wa makosa ndio unamuondoa kocha. Sasa wao kosa moja likavunja ndoa, na kosa lenyewe sio kubwa kiasi hicho kwamba kikosi labda kimeshuka na nini. Kuna vitu vingine kama ingekuwa discipline wangemalizana wenyewe ndani kwa ndani, wangempa malengo. Hii mechi ndio ingekuwa inamuondoa nani? Gamondi, kwamba bwana kweli umeshindwa. Lakini huyu kocha unaweza ukamlaumu German Machine. Sawa? Utamlaumu kwa kitu gani? Lawama ziende kwa engineer Hersi Said, ndiye ambaye kafanya maamuzi haya. Yaani huwezi ukakwepa kupelekea malalamiko au kumlaumu Engineer Hersi Said kwa kila alichokiamua, kwa sababu inaonekana pia hata wale ambao walikuwa wanamtetea Gamondi walikuwa ni wengi, lakini veto ya rais ndo imepusha aondoke. Angalia kinachotokea. Lakini huyu kocha unaweza ukamlaumu German Machine. Sawa? Utamlaumu kwa kitu gani? Lawama ziende kwa Engineer Hersi Said, ndiye ambaye kafanya maamuzi haya. Yaani huwezi ukakwepa kupelekea malalamiko au kumlaumu Engineer Hersi Said kwa kila alichokiamua, kwa sababu inaonekana pia hata wale ambao walikuwa wanamtetea Gamondi walikuwa ni wengi, lakini veto ya rais ndo imepusha aondoke. Angalia kinachotokea. Wachezaji kwanza, wakati tuko kwenye press conference ya Yanga, mimi nikamuuliza Ally Kamwe, mnaipeleka timu kucheza na Al Hilal ya Sudani, hicho kipande naweza kakitoa, mnaenda kucheza hiyo game wakati wachezaji wametoka kwenye sehemu ambayo ni ngumu. Unajua mtu kama anacheza mpira utakuwa unakifahamu kitu kimoja, ukitoka kupoteza, sawa, game moja, nikwambie, kwenye game moja tumepoteza, kuna hali fulani na kuchanganya, unaifikiria ile game ulio ambao ulipoteza. Ni sawa sawa na kama umetoka kushinda. Kama umetoka kushinda, kuna morali ambayo unakuwa nayo ambayo umetoka kushinda. Sasa Yanga walipoteza michezo miwili mtawalia, psychologically hawawezi kuwa sawa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kitakiwa ni kuwapa game ambayo ingewapa kuwa fit. Umemwona kama nani alikuwa anadondoka pale? Dube. Dube ameanguka mara ngapi? Kama mara tatu, kama mara tatu.
Mara nyingi.
Kuna sehemu unaona mpira anatakiwa aamue kuupiga lakini ni mzito. Kuna wakati watu tunaweza kuwa tunashauri, sawa, wakajiangalia wao kwamba wao wamepewa nafasi ya uongozi, hawezi kushauriwa. Huyu kocha ilitakiwa apewe hata mechi. Sawa? Kama Simba ambavyo waliomba kucheza na Pamba, waliomba Simba. Na Ally Kamwe mwenyewe alisema kwamba sisi tuliomba tusicheze. Umeona vitu tofauti. Na kabla ya hapo tumeongea mara nyingi, Yanga inatakiwa ipate game ya kucheza. Wakati ukocha anachukua timu lazima ipate mechi ya ushindani.
Wachezaji wametoka kwenye mechi za kimataifa, kocha amekuja ni mgeni, hajawatazama wakiwa wanacheza mechi ya kimaushindano kwa pamoja.
Wamejifungia Avic Town. Kwa hiyo kitu cha kulaumu ni kujilaumu wenyewe Yanga. Yanga haya yote wamejitakia. Na mimi nishasema, nikasema Yanga hii ambayo naiona kwenye hatua ya robo finali kama msimu uliopita, Yanga watoboi robo finali, watoboi.
Ally Kamwe amezungumza jana kwamba vile vinavyofanyika Avic Town vitakuja kuonekana leo hapa Benjamin William Mkapa. Gusa, achia, twende kwa leo.
Twende kwao. Gusa, achia, twende kwao. Na sasa imekuwaje?
Si tumegusa au hujaziona?
Mpira hauongelewi ukiwa nje ya uwanja. Unajua mpira ni sayansi iliyokamilika.
Ndio.
Umeelewa? Ila tu sayansi yenyewe ambayo haikupi final. Sayansi unajua inakupa final, eh? Lakini sayansi ambayo haikupi final. Yaani final yake ni pale goli linapoingia. Sawa, kwa sababu ndio lengo kubwa. Lakini unapo train vizuri, unapokula vizuri, unapokuwa na akili yako vizuri, una wachezaji ambao umesajili vizuri, si ndio? Umetrain vizuri, umepata mechi za ushindani vizuri, zinaenda kukupa matokeo uwanjani. Kwa sababu ni science iliyokamilika. Sawa? Fitness ya wachezaji umeiona we mwenyewe. Iko wiki.
Kwamba hujaliona pira Jerumani.
Pira Jerumani ndio hilo ambao tumeliona. Lile ndio pira Jerumani sasa. Yaani kwamba pira Jerumani ndio limeonekana pale. Uwezi kumbadilisha, yani kama atamlaumu huyu kocha, watakuwa wanamuonea. Kwanza kocha katoka kwenye timu ambayo ni ya kwanza kuifundisha kama kocha mkuu.
Ndio.
TS Galaxy ni timu ya kwanza kuifundisha kama kocha mkuu. Sawa?
Ndio.
Anatoka huko Anakuja kuifundisha Yanga ni timu ya pili ambayo ilifika hatua robo finali. Huko yeye hajawahi kushiriki mashindano yoyote makubwa. Kwa yeye kocha, CV kocha kashaipata hapo kwamba amesimama kama kocha kwenye mechi za klabu bingwa.
Mechi za klabu bingwa.
Kwa hiyo yeye kwake ni mafanikio, kocha huyu kwake ni mafanikio, ila kwa Yanga ni hasara kubwa.
Sasa lawama hizi ziende kwa nani?
Lawama huwezi kuipindisha. Yaani ile ilikuwa nini? Weka, gusa.
Musa achia
Yaani gusa, gusa ni Engineer Hersi Said. Gusa tena Engineer Hersi Said. Peka kwao ni Engineer Hersi Said. Yaani yote hayo ni Engineer Hersi Said kakosea. Mimi binafsi kwenye maamuzi ya kumuondoa Gamondi yalikuwa ni maamuzi ya sio ya kishamba tuseme, au ya kizamani, sio ya kimpira, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukubaliana na mazingira kama yale, hakuna. Angalia sasa, umemwanzisha Aziz Ki, umemwanzisha Dube, Pacome Zouzoua, wote umeanzisha ni sawa. Aziz Ki na Chama ni sawa, umeelewa? Umempeleka kwa maana ya Dube kama namba 9, ameshindwa kudeliver. Kocha mwenyewe ameshindwa hata kumtoa, hana option.
mwenye siku yake.
Hana option. Siku ya Dube Day ilikuwa ni ya hovyo kabisa. Yeye mwenyewe kwanza ni wa hovyo, yani kafanya vitu vya hovyo. Mwisho wa siku, hebu niambie shuti ambalo Dube kalipiga ambalo unaweza kusema la hatari.
Nanilio mpira lakini alikuwa almanusura pale.
Alimanusura mangapi kakosa?
Kavuta mpira vizuri lakini mwisho wa siku
Alimanusura si Aziz Ki yule. Aziz Ki yule.
mpira umeishia kwa golikipa.
Ule ambaye kaupiga kwa kichwa ni Aziz Ki yule kapiga.
Ule wa mguu aliopigiwa pasi na Aziz Ki.
Lakini unaonaje?
Alikuwa anaelekea.
Kiukweli yani ukizungumza hata jinsi ambavyo kocha alivyofanya mabadiliko ya mchezo, umeelewa? Kiukweli kwa sababu ni mgeni. Huwezi ukamwacha Dube ndani, sawa? Unamuingiza Dube pamoja na Msonda, sawa, alikuwa anataka double striker waingie. Lakini kulikuwa na maana kweli ya Dube atoke, sawa, aingie mchezaji mwingine ambaye anaweza kukupa kitu cha tofauti. Msonda angeingia katikati, ingekuwa inaleta maana, inawezekana angeleta ufanisi. Sasa Msonda akamweka pembeni kule. Dube yuko pale pale mpaka dakika 90. Kulikuwa na haja ya Dube kumweka mpaka dakika mwisho. Unamtoa Nzengeli.
Unadhani labda ukiachana na Clement Mzize pamoja na Aucho ambao wamekosekana kwenye mchezo huu, ni mchezaji gani mwingine ambaye maybe angekuwepo kwenye eneo la mbele pia la Yanga angeweza akasaidia kwa namna moja ama nyingine?
Baleke angekuwepo, angesaidia. Mikimbio ya Baleke ni zaidi kuliko ya Dube. Baleke anakimbia pia naye kama Dube kutoka ndani, lakini ufanisi wa kwenda ukipeleka ukimpa mipira, Baleke anaweza kukaa nayo hata nani kwenye mguu. Jean Baleke anaweza kaa hata kwenye mguu, anaweza kadribble. Lakini Dube uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu hana. Yeye ni mpe mpe apige kitu. Lakini njia zote zilikuwa zimebanwa. Umeelewa? Mwisho wa siku sasa, kama umtumi Baleke afu Mzize hayupo, unategemea option yako ni nini? Mimi wakati mchezo hujaanza, mimi nikasema da, unajua pale kwa waandishi wa habari alikuja Mzize. Alikuja akazura pale, nikasema hivi Mzize kweli anakosekana? Hapa bwana option huyu akifeli huyu, hamna option nyingine. Hii game angekuwepo Mzize, hii game angekuwepo Mzize, tungeona kitu cha tofauti. Lakini kocha kuto kumtumia sasa Mzize hayupo, unashindwa kumweka Tabaleke kwa sababu kwenye benchi pale yupo Nkane. Umeelewa? Yupo Nkane. Yupo Shua Boy. Yupo nani? Yupo nani kutoka Simba yule nani? Mkude, yupo Mkude. Sawa? Hao ni option ya viungo wa ulinzi ambaye kwa upande wa Nkane yupo tena na nani? Alikuwepo Kibwana. Kulikuwa na haja gani ya kumweka Kibwana, kumweka Nkane ambao wote wanatumia katika nafasi moja na nani kashaingia kwasi yupo. Angemweka pale, angemweka Baleke, Jean Baleke. Leo angekuwa na option ya kumtoa nani? Ya kumtoa Dube ambaye alikuwa ameshafeli kwa kiasi kikubwa. Mwisho wa siku tukirudi tu makosa, yani utaenda kote huko tushawambia. Yanga unapocheza na timu kubwa lazima uwe fiti. Kwenda mechi za ligi, Simba alijifunza kwa Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wao wanacheza mechi kule, Simba kaomba bwana sisi tusipe mechi, wakaingia uwanjani ni wazito. Sasa hivi wamejifunza Simba wenyewe, wameenda kuomba bwana bodi ya ligi tupeni mechi, wamecheza na Pamba. Kesho utaona jinsi ambavyo watakuwa active Simba. Umeelewa? Sasa Yanga wao wakasema sisi hatutaki mechi, alafu umetoka kumtimua kocha. Fitness kocha, si ndio? Mipango ya kocha Uwezi ukiingia kwenye mechi kubwa kama hii alafu kachukulia poa, alafu unamchukulia mtu kama Ibenge. Na hii Al Hilal tunavyozungumzia ni timu ambayo imeingia kwenye ligi ya mabingwa kwenye fainali mara mbili, ingaje ni kitambo kirefu 92 na 67 kitu kama hicho, wameingia fainali, umenielewa? Lakini kwenye hatua ya nusu fainali wameingia mara tano, nusu fainali mara tano. Hiyo timu sio ndogo na si timu haiwezi kuchukulia poa, lakini kwenye magrupu ndo wanacheza kila siku pale. Yanga bado hii nafasi hiyo sehemu uwezi ukasema ni wenyeji sana wa maeneo. Sasa Yanga walishaanza kuvimba kichwa kama wao ni timu kubwa sasa, kitu ambacho mi nasema wana makosa makubwa ya kuchukulia poa. Mimi mpaka dakika hii ukiniambia timu ambazo zinaingia robo finali, naizungumza sio mara baada ya kufungwa na Al Hilal. Nazungumza kwa sababu nishazungumza mpaka nishazungumza kwamba Yanga kule ambako walifika msimu uliopita, msimu huu hawafiki kwa sababu ya tabia ambazo wamezifanya. Angekuwepo Gamondi amebakia, Yanga ingefika. Lakini kwa sababu Gamondi hajabakia, Yanga atoboi. Watu wanaenda robo finali, TP Mazembe wanaenda, sawa eh? Al Hilal wanaenda. Yanga nafasi ya tatu au uko mwishoni kabisa, kwa sababu mpaka dakika hii hata ukisema wataenda kupambana kwenye nafasi ya tatu za juu, napo uioni Yanga ambayo ina njaa. Unajua kuna kitu wanasema hunger and desire. Ukiangalia mechi ambayo imechezwa dhidi ya Al Hilal, wale wameenda kikubwa. Al Hilal wanajua Yanga anajua kushambulia, atashambulia. Wakasema sisi tunawazibia kuanzia hapa. Kwanza kipindi cha kwanza kinaanza mpaka dakika 5, sawa, mpaka dakika 5 zinakatika. Mpira unachezwa katikati. Al Hilal wameziba, Yanga anataka kwenda kushambulia. Al Hilal wamewazungushia duara, mtaishia hapa mpaka dakika 5 zinakatika. Yanga anataka kwenda kuvamia, kupeleka mashambulizi, lakini wanaambia mnyie mtaishia hapa. Na kweli walifanikiwa kusogea Yanga mpaka dakika hii. Ukiniambia hatari ambayo ameipiga ni ile ambayo imepigwa kwa kichwa na mwamba ndo hatari, lakini zingine hizi hebu niambie ni hatari gani?
Iliyogonga mwamba.
Labda unaweza kunikumbusha.
Hakuna hatari nyingine hiyo.
Hakuna hatari nyingine. Lakini nilikwambia, na uzuri wake naye tulikuwepo wote pale kwenye wakati tunaangalia. Nilikwambia Yanga sasa hivi akifungwa goli moja, kabla hajafungwa nilisema hivi, Yanga wakifungwa goli hili moja, baadaye wanaweza kafungwa lingine, kwa sababu wao watakuwa wameenda kwenda kushambulia. Lakini Yanga kwenda kufunga inakuwa ni ngumu, kwa sababu wale watarudisha backline nzima huku chini. Manake unapokuwa yani kuna mtu anakuongoza kwenye kufunga, sawa, wewe ndo unatakiwa ushinde, inatakiwa yule manake anaenda kuziba mianya yote, na kweli walienda kufanikiwa kuziba mianya yote. Yanga walienda kusogea mbele kufanya pressing, kitu ambacho kikawarudia wao ni kwamba walikaanza kuiacha mashimo, zile gap ambazo umeona ile goli la pili inapigwa pa pa pa, mtu kafika Diarra huyu, goli imeshaingia. Kwa Yanga wajilaumu wenyewe kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiona wao wameshafanikiwa kiasi ambacho hawezi kushaurika tena. Haya yaliyotokea wameyataka na mchoro waliuchora, ila wenyewe walichora kwa penseli, walijua wataufuta, kumbe haufutiki.
Okay, unadhani labda Ibenge amefanikiwa wapi kwenye mchezo huu wa leo baada ya jana kuzungumza, na kuna kauli ambayo alisema kwamba naiheshimu Yanga ni timu kubwa, lakini mwisho wa siku leo amekuja kwenye pichi, maneno yake anayathibitisha kwenye dakika 90.
Ibenge aliongelea kitu ambacho ni kwenye mpira. Yaani mpira lazima uheshimu mpinzani wako. Mchezo wa mpira wa miguu tunapozungumza, mpinzani wako mpe kipaumbele maadamu mnakutana kwenye idadi sawa uwanjani. Kama utakumbuka na kauli ya Mwamnyeto alisema anaweza kala tano. Hizo tano unazikumbuka? Unazikumbuka mara mwisho alikula nani tano? Msimu huu kuna mtu amekula?
Hapana.
Hakuna. Kwa hiyo aliongea tu kama kuchangamsha genge, mashabiki waje tano. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima uheshimu timu pinzani. Kwa hiyo Ibenge yeye akaona Yanga ni timu nzuri. Yanga sio timu mbovu. Tukubaliane hicho kitu. Yanga sio timu mbovu, ni timu nzuri. Wameingia kwenye mfumo ambao unasababishwa na kocha. Kama Gamondi hapa, sawa? Angekuwa Gamondi.
Ni kocha tena sio FC Said.
Eh?
Ni kocha tena sio FC Said.
Yaani nasema kama angekuwa Gamondi. Kocha makosa yapo, lakini huwezi ukampelekea kocha. Engineer Hersi Said kwa maamuzi yale ambayo yeye aliamua kwamba bwana Gamondi ondoka. Na taarifa itakuwa Gamondi huko aliko, kwanza anacheka, anatabasamu. Uzuri wake ni kwamba makocha wakifukuzwa sio kwamba afuatilie timu zao.
Wanafuatilia. Na Gamondi inawezekana alikuwa anaona mapungufu ya kikosi na namna ambavyo mambo yanaweza kuwatokea. Kwa hiyo kwa upande wa Ibenge yule ni kocha mkubwa. Yule mkocha mkubwa. Takumbuka alivyokuwa anafundisha Berkane, sawa? Amefundisha, amefikisha level kubwa. Kafundisha timu ya taifa ya Kongo. Ni mtu ambaye anaheshimika. Kwa hiyo anajua anachoenda kukifanya. Ni miongoni mwa makocha ambao kwa Afrika hata Kafu ilivyokuwa nazindua kwenye draw, Ibenge aliitwa, sio aliitwa sio kwa bahati mbaya. Wanajua ni moja kati ya makocha ambao wana heshima kubwa sana. Kwa kitu ambacho kimewakuta Yanga hiki kilichowakuta. Sawa?
Wameingia kwenye mfumo.
Wameingia kwenye mfumo ambao wao waliuchora waupate huo mfumo. Huwezi kumuondoa kocha kipindi ambacho uko katika hali ngumu. Huwezi kumuondoa. Yaani huwezi kuwa na kiburi kiasi hicho.
Tukiachana na hili ambalo ni la kumuondoa kocha na dakika 90 za dimbani, baada ya matokeo tumeona mashabiki namna ambavyo wamepokea matokeo haya, lakini pia hata viongozi wenyewe wa timu namna ambavyo wamepokea na hali ya hewa ambavyo ilikuwa hapa Benjamin Mkapa. Hili unaweza ukalizungumzia vipi?
Inaonekana. Kiukweli Yanga wamevurugwa. Viongozi wamevurugwa, mashabiki wamevurugwa kwa sababu siwezi kusema tu kwamba waliingia na matokeo mfukoni. Yanga walikuwa wanakuja kwenye hii game dhidi ya Al Hilal kama kisasi. Hiki kisasi ambacho walikileta hapa kimegeuka kuwa kisasi mara mbili. Umeona, umeelewa? Wasema kisasi kinalipwa. Baada ya kulipa kisasi umeongezewa kisasi. Si unaelewa?
Maanisha usiku wa deni haukuchi.
Yaani usiku wa deni alafu umeongezewa deni lingine. Maana yake ni deni lingine tena. Sio deni la mwanzo, umeelewa? Sasa shida inakuja wao wameshindwa hata kumanage ile nini temper zao. Sio viongozi, sio mabouncer, sio mashabiki. Alafu kitu ambacho kimenishangaza, kitu ambacho ni hatari zaidi, Yanga wanaruhusu wachezaji wanatoka kwa kupitia njia ya kupanda magari yao. Yaani kwa situation kama hizi, timu za Kariakoo, Simba na Yanga, timu ikipoteza walinde wachezaji wakae ndani mpaka mashabiki waondoke.
Wamewahi kuifanya Simba hiyo hapa.
Sasa wao walichokifanya wamewapitisha wachezaji kwenye magari yao binafsi, kitu ambacho nimeona ilikuwa ni hatari sana. Mashabiki walikuwa wanawafuata. Of course ni game ya mwanzo ambayo amekosa, si ndio? Sasa hivi kuna baadhi ya sehemu wanaona pengine tutarudi kwenye nafasi nzuri, tutafanya poa, sio? Lakini kuna kesho watafanya tena, mashabiki watachoka, watapasulia kwa maana wachezaji vyoo. Tumeona vurugu pia.
Hatari zaidi, kuna mchezaji ambaye ameondoka na usafiri wa bodaboda.
Kibwana nani yule?
Alikuwa Kabage.
Kibwana Kibabage. Hiyo ni hatari. Alafu anakimbiza ile watu
Kuna wananchi mtaani huko.
wasimkaribie. Kitu ni kibaya sana hicho kitu. Kwa hiyo kupagawa kwa Yanga huku ni hatari hasa hata kwa viongozi wenyewe. Najua sasa hivi wanaweza kumtafutia kocha huyu sababu za kumtimua. Niliwaambia tabia hii ambayo wameanza nayo Yanga, Simba walikuwa nayo, walimetimua sana makocha. Sasa hivi Yanga huyu kocha sawa, Christmas yake ni mbali. Kwa sababu ametoka kwenye mechi ya ligi atakutana nayo. Inaweza akapata suluhu au kafungwa.
Na Mungu.
Nakwambiaje? Unaweza ukashangaa Namungo ambayo ina hali mbaya wakakaza kwa Yanga. Alafu mwisho wa siku kocha ondoka, atakuja kocha mwingine. Sawa? Christmas inawezekana isiwe mbali. Hata kwenye hatua nyingine ya kukutana na hizo timu inawezekana huyu kocha asifike. Kwa sababu huku alikotoka hii pressure ambayo anakutana nayo, hii yale aliyokutana nayo huku alikotoka, je kukutana nayo hii? Mashabiki. Kocha ameingizwa kwenye gari na mabaunsa. Kila kiongozi kutoka Yanga anaingizwa na mabaunsa kwenye gari. Ali Kamwe mwenyewe anaondoka kwenye gari anakimbizwa.
Kimbiza gari.
Kimbiza gari, ondoka, si nini? Mabaunsa ndio wamechukua nafasi. Yaani imefikia hatua ambayo sasa Yanga maamuzi ambao wanayachukua, yoyote yale wanayachukua, wanatakiwa wanafikiria mara mbili.
Okay, jana amezungumza Ali Kamwe wakati anazungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa makocha pamoja na kapteni, akasema leo kwenye game ya leo kuna masesa wa CAF ambao wamekuja kwa ajili ya kutazama kwa ajili ya mechi za Chani pamoja na AFCON.
Waangalizi yeah.
Kwa hiyo mashabiki wasije na ishu zozote za mabomu, moshi wala chochote kile ambacho kinaweza kikaleta taharuki. Lakini baada ya game tumeshuhudia vurugu mbalimbali za ramsha ramsha huko nje. Unadhani hili limeonyesha picha gani kwa upande wetu sisi Tanzania?
Sema kwa huko nje inawezekana maasesa wale wasiwe na access ya kwanza kuiripotia ile taarifa kwamba kulikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki. Sijua, lakini mipaka ya nje najua pichi kishaisha dakika kadhaa tu wanafunga yale yote ambayo yametokea. Lakini kitu ambacho ni kibaya sana ambacho nimekiona ni ile kila gemu za Yanga zinapokuwa zinatokea kuna zile vurugu za kuletea waandishi wa habari mbwa. Yaani unaanza kuwakimbiza watu na mbwa. Si ndio? Sidhani kama leo kulikuwa na mtu anataka kumpiga mtu, sikudhani kama kuna mtu alikuwa anatakiwa sijui anataka kufanya vurugu. Kila mmoja alikuwa anatoa hisia zake, umeelewa? Lakini mwisho wa siku sasa mpaka waandishi wa habari wanapelekewa mbwa. Ungesambatisha mashabiki sawa, lakini mtu unapomwona mwandishi wa habari lazima muheshimu. Lakini kibaya sana pia nimekiona hata kwa hawa ambao ni mabouncer wa hizi klabu, nao wameingia kwenye mfumo huo. Kuna waandishi wengine wamesukumwa na wako na vyombo vyao. Sasa sijajua kama upande wa serikali kama hili nao wanaliangaliaje. Watu wananunua vitu kwa gharama kubwa. Mtu yuko kazini alafu anasukumwa kama mwandishi wa habari, hiyo picha inakujaje? Ni kitu ambacho mimi nadhani kuna haja ya kuja kukiangalia upya. Hata hawa watu ambao wanafanya hivi vitu kuwe na namna, hata kama ni mabouncer ambao wanasema mastewati wa vilabu wawe na namba. Yaani hata nikifanyiwa niandike hata namba yake, kwa sababu sio kila mmoja anaanza kana jina yake, si ndio? Amekuharibia vitu, amefanya vitu, kuwepo na sehemu ya kwenda kuripotia, kwa sababu haiwezekani, kwa sababu.